Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Sema, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Amen. Il rétablit l'autel de l'Éternel brisé. Amen. Leo nataka nikufundishe, ni somo nimeanza tangu jana. Kwa nini tunatakiwa kuitengeneza madhabahu ya maombi iliyovunjika? Pourquoi rétablir? Pourquoi rétablir l'autel des prières brisé? Autel des prières brisé. Neno autel linatoka maneno ya Kigiriki inaitwa lieu élevé wala haut lieu, fasi palipoinuka wala fasi pa juu. Maana ya madhabahu ni nafasi ambako mwanadamu anapanda na Mungu anashuka ili wapate kukutanana. Madhabahu ni nafasi Mungu anakutanana na mwanadamu. C'est un lieu où les esprits se rencontrent avec les humains. Madhabahu hazikufanywa tu na watu wa Mungu, hapana. Madhabahu zilifanywa hata na wapagani. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 6:19 hadi 21, Biblia inasema malaika wa Bwana akamwambia Gideoni, uende bomoa madhabahu ya Baali ya babako. Aha. Madhabahu ya Baali iliyokuwa ndani ya nyumba ya Yoashi baba yake na Gideoni ilifanya Mungu mwingine atawale familia. Wapendwa katika Bwana, madhabahu ni kitu kinachopatia Mungu nafasi ya kutawala. Madhabahu ni kitu kenye kinaitwa tena mlango katika ulimwengu wa roho. Madhabahu inaitwa tena mlango katika ulimwengu wa roho. Ikiwa ni mlango, ni mlango inayopitisha nini? Ni mlango inayopitisha Mungu au inawapitisha mapepo kuwatosha ulimwengu wa roho na kuwaleta katika ulimwengu wa mwili. Nisikie mzuri. Mungu hawezi fanya kazi, Mungu hafanyake kazi duniani pasipo mwanadamu kumpa mwili. Ndio maana Yesu hakukuja kama roho, alienda tafuta mwili katika tumbo ya Maria. Hii sauti yangu ilikuwa mzuri, unaigusa tena unaiharibisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Madhabahu inampa Mungu njia, au madhabahu inaweza patia mapepo njia ya kukontrole jamaa fulani. Sijui kama mtu ananielewa. Madhabahu. Madhabahu ni mlango, sema mlango. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 1 Roi 18:30, Biblia inasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Ndani ya Israeli kulikuwa madhabahu ambayo Mungu alijengewa ili Mungu apate nafasi katikati ya taifa. Lakini Yezebeli alipokuja, Biblia inasema Yezebeli akaleta mungu mwingine katika Israeli anayeitwa Baali. Na sasa madhabahu ya Mungu ilibomolewa, madhabahu ya Baali ikajengwa.
Baali akaanza tawala. Baali ni picha ya mapepo, ni picha ya shetani. Wapendwa katika Bwana, kwa nini tunatakiwa kujenga madhabahu ya maombi iliyovunjika? Rétablir l'autel de prière brisé. Somo hii iko na lengo ya kufanya urudilie maisha ya maombi kwa nguvu. Tel est mon objectif. Revenir à la discipline de ta vie, dans ta vie de prière. Wapendwa katika Bwana, mtu ambaye maombi amejenga madhabahu ya maombi kwake, maombi haombe kwa kubahatisha, lakini ana discipline fulani, siku, saa ambazo amejiwekea, anakuaka anakutanana na Mungu wake. Hivi ni siku yako, ni saa yako ambayo umeishaipanga mkalenda yako ya kukutanana na Mungu. Ni siku yenye saa zenye zikikaribia, Mungu anakuwaka tayari, ana fulani anatashimama saizi. Roho Mtakatifu anakuwaka tayari, anajua niko na rencontre na mtu fulani leo saa fulani. Kinachofanya mtu wa nguvu kiroho haiko kuomba maombi ya mafungo siku 3 kisha unaenda pumzika, unakia ifanya tena mwisho wa mwaka unapumzika. Hapana, anayeomba kila siku 30 minutes yenye anaheshimia ni mtu wa nguvu kiroho kuliko mwenye anaomba 40 jours limoya mu mwaka na haombi tena. Madhabahu ya maombi unapoijenga maisha yako, pour toi la prière est devenue une alliance que personne ne peut briser. Tu as un temps fixe de prière. Tu as des jours fixes, bien fixés de prière. Ni saa yenye hata nini ishimame, unakuwa na rendez-vous. Ni siku yenye hata nini ishimame, unakuwa na rendez-vous na Mungu. Ile siku, ile masaa kwako inajenga kitu kinaitwa madhabahu yako ya maombi. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Yesu anaingia katika hekalu, anakuta watu wako wanauzisha ndani ya hekalu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawapiga, kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 13, Matthieu 21 13e verset, anasema hivi: imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmefanya kuwa pango ya wanyang'anyi. Tu veux devenir puissant spirituellement, tu dois avoir un autel de prière. Wapendwa katika Bwana, wafumu, wachawi ni watu ambao wana madhabahu zao ambazo wamezitengeneza. Ile siku na ile saa, hata nini iwe, ataenda tafuta Mungu wake, ataenda fanya maincantation, ataenda fanya evocation. Shida ya kanisa ya leo, nous avons une grande légèreté mu maisha yetu ya kiroho. Bien aimé, kama kuko Kenya hawezi cheza nako, hawezi cheza na destinée yako. Sikia, ulikiaka we peke duniani, utarudia we peke. Ukiréussir vie yako, unaréussir we peke. Ukiéchouer, unaéchouer we peke. Et pour votre information, siku utakufa utenda we peke. Mwanadamu yeyote asigeuke distraction kwako musaa yako ya maombi. La vie de prière pour toi doit être un engagement fort. Sikia, mtu ananisikia mzuri?
Wapendwa katika Bwana, batu yote ya nguvu na maministeri za nguvu zinajengewaka juu ya madhabahu ya maombi. Bunyumba ya nguvu haijengewake juu ya makeup, haijengewake juu ya kuyoa piga. Bunyumba ya nguvu inajengewaka juu ya madhabahu ya maombi. Ukitaka zala watoto wenye watakuwa vitisho ndani ya hii ulimwengu, ni watoto ambao watajengwa juu ya madhabahu ya maombi. Bwana atusaidie sana. Kama kuko dimension baba yenye shetani apendake tufikie, shetani apendake tufikie mu dimension yenye tunakuwa na autel de prière. Shetani hawezi. Shetani anaweza kuitikia ombe 21 jours murevif, anaweza kuitikia ombe alpha 12, unafanya 12 jours huko maombi, lakini shetani hawezi kuitikia ufanye autel de prière. Autel de prière ni nini? Autel de prière ni kufixe saa fulani mu maisha yako, na kama ile saa inakuwa saa ya madhabahu yangu ya maombi. Ile saa Mungu anashukaka na mimi napanda, tukutanane na Mungu wangu. Ni siku yenye hata nini iwe nini isiwe, mimi nakutanaka na Mungu saa fulani. Shetani hawezi ruhusu. Shetani atakuachia maombi ya kuomba sio natakula. Shetani atakuachia maombi ya kuomba sio natalala. Lakini shetani hawezi kuruhusu jipangie useme chaque jour kila 5 heures hata nini iwe ndashuka kwenye magoti niombe. Kila siku hata nini iwe ndalamuka 0 heure mimi naomba, nikwe na usingisi nisikwe nayo, naingia kwenye magoti naomba. Nataka niambie mtu mmoja kwamba batu ya nguvu kiroho ni watu wenye wanakuwaka na rendezvous fulani na Mungu, iwe nini iwe nini iwe nini iwe nini, ni sana kutanaka na Mungu. Na pale njo kwenye Mungu anajengaka watu wa nguvu. Watu wa nguvu ni mtu mwenye ikifika 4 heures du matin, 3 heures du matin njo usingisi yake inaisha. Ni saa analamuka, shetani anatamletea usingisi, anaanza baba katika jina la Yesu. Shetani anataleta usingisi na kuja mbele zako. Shetani anataleta usingisi, anashuka mluga, baba baba baba, anashuka pole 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 mwa ile mchoko. Mu 15 minutes ya kuomba utashangaa kuna nguvu zinashuka juu yako, kuna uvuli unashuka juu yako, unakufunika na unapanda kiwango kingine. Shetani hawezi kuitikia. Anaweza kuachia ukwe naomba mardi na vendredi, mais shetani hawezi kuitikia ukwe naomba kila siku, ujipangie saa. Hawezi. Hawezi. Jenga autel de prière ya saa yako ya kuomba kila siku, mpaka hata kukwe match ya Barca Real, unawaambia mtakia niambia score, mais saa hii ni saa yangu, mimi nakuwa na madhabahu yenye inaheshimia hii saa. Niko na Mungu mwenye anajua tunakutanaka naye hii saa. Wapendwa katika Bwana, si de rendez-vous zenye wachezake nazo, habachezake na rendez-vous yako wewe na Mungu, habachezake nayo. Kuna wakati yenye tunaenda mbele za Mungu, hapana juu tuko na nguvu, mais tunaenda juu mbele ya Mungu juu tunakuwaka na agano na Mungu. Ile saa unachoka na usingisi, unaenda mbele ya Mungu, unaomba miniti 2, unasikia usingisi napiga, unakamata, unatia nyimbo, unaanza sikiliza, unaanza ombea mwele nyimbo, unatia hata maombi. Kwa sababu mimi natia hata maombi ya mardi, ya vendredi, mimi naingia kwa Facebook naitia, naanza iombea amo, naanza iombea amo, mais Mungu ile siku anaya kama mtu wangu aliheshimia rendez-vous. Ce qui nous rend constant, tukue na nguvu kila siku, ce n'est pas parce que tunaombaka sana plus que watu yote, mais parce que nous avons un autel de prière que nous respectons. Roho Mtakatifu anayua na Mungu anayua kama huyu kila siku saa fulani ni saa yangu mimi naye. L'homme qui a construit la plus grande église du monde, siku moja mimi namsikia Pasteur Yonggi Cho amefariki wa Corée du Sud, anasema ya kwamba par jour vipande vishuke, il priait 2 heures de temps par jour. Mtu mwenye aliweza discipline ya 2 heures par jour akajenga kanisa kubwa duniani. 2 heures par jour. Kile njo kenye shetani hawezi kuitikia. L'homme normal mu ulimwengu wa kiroho anatakiwa kuwa na hoteli mbili ya maombi. Hoteli ya kwanza je l'appelle autel des holocaustes. Hii autel des holocaustes yenyewe ilikuwa inaitwa madhabahu ya zabihu. Ilikuwa muhema ya kusanyiko pale mparvi.
Pale muparvis kwenye watu yote biko, kulikuwa madhabahu ya kwanza ilikuwa inaitwa Autel des Holocaustes. Pale balikuwa wanatoa ile sadaka na watu yote biko wanaona. Autel des Holocaustes mwabari ya maombi inafananishwa na mikutano ya maombi kwenye unaomba na watu wote biko. Batu wote biko. Lakini deuxième autel ilikuwa mu tabernacle, ilikuwa inaitwa autel de parfum. Ile autel de parfum ilikuwa mu lieu saint, kwenye mtu kuhani alikuwa anaenda ye peke pamoja na Mungu. En réalité mtu anapatakiwa kuwa na madhabahu yake ya maombi, saa yake ya kuomba ye peke, kwenye haiko siku ya kanisa, haiko saa na mchungaji, lakini saa yako na Mungu. C'est pourquoi vous avez une spiritualité très faible, parce que vous n'avez pas un temps avec votre Dieu. Oui, mlozi anaweza kuwa mkartier na bataabisha. Auparavant, wakati walikuwa wanaongea juu ya mtoto wa Mungu, hawakukuwa wanaongea dini, kanisa fulani, lakini wakiongea juu ya Mkristo banaona la puissance derrière lui. Ndio maana Biblia inasema seme na ishara na miujiza itafuatana nayo. Ishara na miujiza haiko resultat ya maisha ya kiroho ya hasard ya kuomba siku napenda siku. No, no. Ishara na miujiza ni resultat ya un autel de prière una respecte, tu as un temps fixe yenye unaombaka vipande bishuke, ni saa yako ya we na Mungu. Sijui kama mtu kunanisikia hapa. Bwana asifiwe sana. Tu veux avoir des résultats dans ton année. Haiko hii 5 yenye iliingia fasi ya 2004, 24 ndio itabadilisha. Hapana. Badilisha tabia zako za kuomba. Badilisha tabia zako za kumtafuta Mungu. Kuwa na saa yako, na kama hii saa nini iwe, nini iwe, ni saa yangu ya kibinafsi na Mungu. Sijui kama mtu kunanisikia. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Levitike, Mambo ya Walawi 6:12, 6:12, Biblia inasema le feu brûlera sur l'autel, il ne s'éteindra point. Moto itawaka daima juu ya madhabahu. Mwagano Jipya, madhabahu ya Mungu ni mie na weye. Mwagano Jipya, hekalu ya Roho Mtakatifu ni miili yetu. Kumbe ndani yetu le feu brûlera et ne s'éteindra plus. Le feu brûlera et ne s'éteindra plus. Na ukisoma Proverbe 26:20, Biblia inasema hivi, aseme faute du bois le feu s'éteint. Kama hakuna kuni, moto inazimikaka. Makuni naiita neno, makuni naiita maombi. Maisha yako ikikosa neno la Mungu pamoja na maombi, moto ya Mungu inaendaka na shuka ndani yako. Pourquoi watu wengi biko na maisha yenye haitokake kwenye iko bana stagne fasi moya? C'est parce que batu biko na vie de prière ya kawaida. Angalia, anaweza omba leo, kisha kesho analala, kesho yake tena anaomba. No, no, mtu mwenye anataka aende mbali maisha yake ni mtu mwenye anaombaka chaque jour d'une manière continuelle. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko 1:35, Biblia inasema ya kwamba kila siku asubuhi kabla hakuja kucha, Yesu alikuwa analamkia jangwani, mahali alikuwa peke yake akiomba, akiomba. Alikuwa na madhabahu yake aliyoitengeneza ya maombi. Pourquoi établir un autel de prière? Wapendwa katika Bwana, unaposoma kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema Abrahamu akapita katika nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni mwa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana alipomtokea. Amen. Mpendwa katika Bwana, Abrahamu Mungu anamwambia toka mwinchi yako uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Abrahamu anafika mwinchi ya Kanaani, Mungu anamtokea mwa ile nchi. Mungu anamwambia uzao wako ndawapatia hii nchi. Mekinye kinanishangaza, Abrahamu hakujenga nyumba yake kwanza. Abrahamu akaenda jengea Mungu madhabahu. Akajenga madhabahu. Madhabahu ilikuwa inajengwa namna gani? Walikuwa wanaweka mawe, kisha juu ya mawe wanaweka kuni, na juu ya kuni wanaweka sadaka. Biblia inasema ya kwamba Abrahamu alipojenga ile madhabahu, Mungu akamtokea Naye. Na mimi nauliza Abrahamu, pourquoi unaweza jenga kwanza madhabahu? Kitu cha kwanza, Biblia inasema Abrahamu akajenga madhabahu. Kwa nini alijenga madhabahu mbele ya kujenga nyumba yake? Alijua mimi nafika mu terre étrangère, je ne peux jamais réussir dans cette terre kama Mungu wangu hayatangulia ndani. Akapita na mkaribisha Mungu mwa ile udongo, akamwambia Mungu, usibakie Mungu akule kwenye uliongeleana mimi, lakini kuya kwanza utawale hapa. Maana Mungu akijengewa madhabahu anapewa mlango wa kuingilia maisha yako. Mpendwa katika Bwana, nilikwambia hata nyumba ukiijenga hapana lala ndani na uyaita watumishi wa Mungu wajenge madhabahu ya maombi pale, wamwambie Mungu, tunakupa mlango, tunakupa njia, kia ingia na utawale hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini waliijenga madhabahu? Kila mwenye anajengaka madhabahu, ikwe kwa Mungu wala kwa shetani, akipata probleme anakimbilia kwa madhabahu yake. Pale kwa madhabahu yake anaenda ambia madhabahu yake, njoo kwenye Mungu wake anakuwaka. Mungu wangu, ona kwenye mimi nashindwia, ona tatizo yenye niko nayo. Kila mtu hata mwenye aamini Yesu, kila mtu anajua kama zaidi yake kuko être iko supérieur inaweza résoudre problème yake. Ndio batu wanasemaka hakuna Mungu, mais siku ta voyager mu avion inakosa inapiga chute libre, na mzungu anasemaka mon Dieu. Kila mtu anasemaka Mungu wangu. Sababu gani? Watu wanaamini kama juu yao kuna mtu mwenye, kuna Mungu mwenye ana uwezo wa kuresoudre problème zao. Watu walijenga madhabahu sababu walijua kwamba pale c'est un lieu de règlement de leurs problèmes. Unapojenga madhabahu yako ya maombi, saa zako zenye huwezi vuka ni saa yenye uko unatengeneza mulimwengu wa roho, saa ya kuresoudre maprobleme yako. Bie binashinda baba, bie binashinda mama, bie binashinda mwanadamu yeyote, ni saa ya kuipeleka pale kwa madhabahu yako, ili madhabahu yako ishughulike na zile shida zako. Madhabahu aliijenga kuwa pahali pa kutafutia msaada ya Mungu, fasi ya kutafutia msaada ya Mungu. Bitu inashinda mtu, watu walijenga madhabahu, walijenga madhabahu ili wapate fasi ya kulombea msaada. Vivyo hivyo tunapojenga madhabahu yetu ya maombi, muda wetu tunautenga wa maombi, ni siku yetu ya kwenda mbele ya Mungu, tumwambie Mungu tuko na besoin ya msaada wako mkila kitu tunafanya. Kwa nini waliifanya? Ilikuwa njia ya kumwalika Mungu katika mambo waliyofanya. Njia ya kumwalika Mungu katika mambo waliyofanya. Mungu anamwambia Abrahamu hapa, ndapatiaka jamaa yako na watoto yako hii nchi. Me Abrahamu anajua kama hii neno ikabakia vile bila madhabahu inariske kupita bure. Abrahamu anajenga madhabahu, anasema ya kwamba nijenge madhabahu. Sijui kama mtu ananisikia. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ujenge madhabahu ya maombi? Madhabahu ya maombi unaijenga ili moto wa Bwana iendelee na waka daima ndani ya maisha yako. Nous devons brûler continuellement spirituellement. Mroho zetu mnatakiwa muwake moto wa Mungu daima. Moto wa Mungu inapowaka daima ndani ya maisha yetu, moja, utapokea tunda za Roho Mtakatifu. Hauwezi pokea tunda za Roho Mtakatifu umfanane Kristo ndani ya tabia, dans ton caractère, na moto wa Mungu haiwake continuellement ndani ya roho yako. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunahitaji madhabahu ya maombi ndani ya maisha yetu? Sababu ingine utaikuta katika kitabu cha Wafalme wa Pili 13 mstari wa 18 hadi 19. Biblia inasema kwamba Elisha akamwendea mfalme. Elisha alikuwa anataka kufa, akamwendea mfalme. Biblia inasema kwamba Elisha akamwambia, kamata upinde wako, sijui flesh, upige kwenye dirisha. Biblia inasema akakamata akaipiga mara ya kwanza, akaipiga tena mara ya pili. Alipoipiga mara ya tatu akaachia pale. Elisha akamwambia mfalme, unafanya herere mkubwa sana, ulitakiwa kuipiga mara tano wala mara sita.
Sababu ungelipiga mara 5 wala mara 6 ungelishinda Wasuria maisha yako yote, lakini sababu umeipiga mara 3 tu, utawapiga mara 3 tu na kisha wataanza kupiga. Kuna aina ingine ya maadui, bengine ya maadui benye hautashindaka na uishi maisha ya kusukuma mishale kila siku kila siku. Kuna adui zingine wengine ambao utachokesha na mishale. Mishale ni nini? Maombi. Unakuya asubuhi unawachokesha, magharibi unawachokesha, kesho unawachokesha, kesho yake unawachokesha. Itafika kiwango kimoya watasema tunachoka, banaenda. Bwana asifiwe. Hii utaisoma tena katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 43 hadi 46. Habari za Eliya alipoenda kwenye mlima Karmeli kumwambia Mungu arudishe mvua. Biblia inasema Eliya aliomba mara ya kwanza, akatuma mtu wake akamwambia wende uangalie kama mvua inatokea. Akamwambia haitokee. Akaomba mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya saba akamwambia mimi naona kamkono kanachomokea ngambo ya bahari keusi. Biblia inasema ya kwamba akamwambia mfalme Ahabu, mvula ile inatokea, kimbia, panda juu ya farasi yako, kimbia mvula isikukute. Biblia inasema Eliya akaomba mara ya mnane, mvua ikatokea. Kuna vitu vingine vyenye havitatokea maisha yako juu uliomba limoya limoya mara pili mara tatu. Kuna maombi ya kuendelea inaletaka ushindi. Kuna vingine vyenye kama ukupata limoya, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Kadiri unaomba sana, mkono utatokea na mvua itatokea na mvua itanyesha. Mwaka huu jenga madhabahu ya maombi, mvua itatokea maisha yako. Bwana alibariki neno lake. Amen. Weka mkono wako juu, sema Baba, nisaidie mwaka huu, nahitaji nikujengee madhabahu ya maombi kibinafsi na ndani ya kundi. Baba, nahitaji unipe roho ya maombi. Nipe roho ya maombi. Nipe roho ya maombi. Nahitaji kuomba saa inayofaa na saa isiyofaa. Nahitaji kuomba majira yote. Niamshe usiku wa manane nipate kuomba. Niamshe usiku wa manane nipate kuomba. Yesu Kristo.